Chanzo cha tatizo la hedhi kutoka nyingi sana au kutoka kidogo sana husababishwa na mabadiliko katika mfumo wa homoni endapo hazipo sawa, au kwa kitaalamu huitwa hormone imbalance. Uwepo wa uvimbe katika kizazi na matumizi ya dawa za homoni mfano wa sindano na vipandikizi, hivyo pia ni sababu mojawapo zinazosababisha tatizo hilo. Kuweka kitanzi katika kizazi pia huwafanya wanawake wengine wapate hali hii ya kutokwa na damu bila mpangilio. Sasa mabadiliko haya ya mfumo wa homoni huweza kusababishwa na mshtuko wa mwili au hali ya mabadiliko ya mazingira. Pia inaweza pia ikasababisha na kuharibika kwa mimba pia ni mojawapo ya sababu kubwa. Mwanamke mwenye umri zaidi ya miaka 45 kupata damu ukeni bila ya mpangilio ni vyema akafanyiwa uchunguzi wa kina, kwa sababu huweza akawa na saratani ya shingo ya kizazi. Miongoni mwa dalili za tatizo hilo la hedhi ni kama ifuatavyo. Mwanamke hulalamika kuona siku za hedhi zaidi kuliko kawaida yake. Hii inamaanisha kwamba mwanamke anaweza akaona siku zaidi ya mara moja. Yaani anaweza kaingia katika mwezi mmoja kaingia zaidi ya mara moja, kaingia mara mbili au zaidi. Hali hii si hali ya kawaida. Lakini vile vile damu inaweza ikawa nyingi na mwanamke akabadilisha pedi mara nyingi zaidi kuliko kawaida yake, au akapata kidogo kidogo, lakini hedhi hii ikadumu kwa muda mrefu zaidi. Damu inaweza pia ikawa nyepesi au nyeusi na nzito na mabonge, hutoa harufu isiyo ya kawaida. Endapo atablidi kwa muda mrefu ikawa na mabonge, basi huambatana na maumivu makali kati ya tumbo. Hali hii endapo itaendelea kwa muda mrefu, mwanamke hupoteza uwezo wa kushika mimba na huathiri uzazi kwa kushindwa kufanya tendo la ndoa. Homoni zinavurugika na maambukizi ya kizazi huathiri mirija ya mayai, hivyo mwanamke kukosa uwezo wa kupata ujauzito. Ili kutengeneza dawa yetu ya kutibu tatizo hilo la hedhi, unatakiwa uandae vitu vifuatavyo. Kitu cha kwanza, unatakiwa uandae juisi ya mua lita 1, unatakiwa uandae asali lita 1, unatakiwa uandae habati rishadi na pia dawa inayoitwa zatari. Jinsi ya kutengeneza dawa yetu, utachukua zatari, utaitwanga upate unga wake. Vile vile utachukua habati rishadi, utaitwanga upate unga wake, na utaichukua ile juisi ya mua utaichanganya pamoja na asali. Baada ya kupata mchanganyiko wa juisi ya mua na asali, utachukua unga wa habati rishadi vijiko 5, vijiko 4 au 5, lakini vile vile utachukua unga wa zatari vijiko 4 au 5, utachanganya katika mchanganyiko wa asali pamoja na juisi ya mua. Na hiyo ndio itakuwa ni dawa yetu ambayo itakayotutibia tatizo la hedhi kuwa nyingi au kuwa kidogo. Na endapo unatakiwa utumie mchanganyiko huu, unatakiwa utumie kikombe cha kahawa kimoja kutwa mara tatu kwa muda wa siku 21, tatizo hilo litakuwa limekwisha kabisa. Dawa hii inatibu matatizo yote ambayo nimeainisha hapo awali, ikiwemo maumivu ya mapaja, mishipa kukaza, hedhi kutoka nyingi sana au hedhi kutoka kidogo sana, maumivu ya mgongo, maumivu ya chini ya tumbo chini ya kitovu, harufu mbaya ya hedhi. Hivyo ni miongoni mwa vitu ambavyo vinatibiwa na dawa hii hapa.